Leo Nigeria sio Nigeria sio. Yeye atuletea wachezaji wote wanaocheza nje. Lakini nje anacheza timu gani? Analeta mchezaji anacheza daraja la 6 England.
England.
Ukimwangalia na huyu anacheza shirikisho, huyu ana bora. Yaani mtu anacheza ligi kuu ya hapa na ligi ya daraja la 4 la kule, kule hamna kitu. Ndio maana kwa anaonekana wa kawaida mno. Ndio maana huyu bwana akaamua Morocco anawaita hawa hawa. Na bahati nzuri au bahati mbaya wanafanya vizuri.
Ndani hapa hapa.
Na ndani wote wanafanya. Na wengi walioko Simba wanafanya vizuri, na wengi ni wa ndani. Kwa hiyo dunia imefanya nini? Imebadilika.
Hivi ukuta wa Young Africans ambao
Ngoja kwanza hapa. Kujua kwamba sisi tumeimprove, wewe nafikia hatua mpaka eti Simba inamgombania Lawi. Maendeleo hayo hiyo. Simba wananyang'anyana Kagoma na yani Kagoma mnanyang'anyana Simba na Yanga. Huo ndio ushindani kwamba timu ligi yetu imekuwa kubwa. Zamani kwa huwezi kukuta mambo haya. Kwamba mchezaji anaonekana na kawaida, lakini tunagombea kwa sababu ya ubora. Na anaonekana alivyoingia anaonekana na kitu, ule ubora, wakina Kijiri, wakina Awesu. Ndio maana kwamba haya ni maendeleo kwamba ligi yetu imekuwa bora sana. Mbaya zaidi Simba naye imeegemea huku. Kwa hiyo hawa wataleta maendeleo makubwa sana ndani ya Simba kuliko unafikiria. Hili swala hili nataka mtu mwenye akili sana.
Kuona mbali
Tunakoelekea sasa, utakuta sajili wa nje watakuwa watatu wanne.
wanaanza
Hata usajili wenyewe mara tutapata wachezaji ambao ni bora zaidi ndani kuliko kwenda nje, kwa sababu tushapata ushindani.
Mchungaji, turudi hapo timu ya taifa, Simon Msuva, tunaona kitu ambacho alikitamka kocha kwamba baada apate muunganiko wa timu kwanza ndo aitwe, lakini tunaona miaka ya nyuma aliwahi kuitwa akiwa hana timu. Hii leo pengine unaiona kwamba ni sawa kwamba kukosa timu ndo safari hii asiitwe.
Yaani kama watu walimuelewa Morocco, kumwacha Msuva, kumwacha huyo ni sawa kabisa. Nakwambia kuna vijana wao wanatafuta namba na wanatafuta kuimbwa na wanatafuta wao majina. Msuva hawezi kukupa jina tena. Samatta hawezi kukupa jina tena. Sasa wale mnavyowazungumzia nyinyi bado nyinyi akili yenu bado imerudi iko ile ya zamani. Yaani timu inaonekana bila Samatta haiwezi kwenda, bila Msuva haiwezi kwenda. Hayo mambo yashabadilika. Ndio maana nakwambia hivi, Msuva asipokuwepo Simba timu ya taifa itafanya vizuri, Samatta asipokuwepo itafanya vizuri, maana wachezaji wa ndani sasa hivi wanajielewa, sio wale wa miaka ile ambao tulikuwa tunawajua sisi. Yeah.
hivi ukuta wa Young Africans umetusaidia sana timu ya taifa, maanake tumekuwa haturuhusu sana magoli, na ukuta wa Young Africans unaundwa na Bakari Nondo Mwamnyeto, Baka na Jobu, na hata hivyo kwa timu ya taifa hawa ndio wanaunda ukuta wetu wa timu ya taifa.
Uone wameongezeka tena. Hamza kaongezeka. Kijiri kaongezeka. Yaani kwamba mwaka huu tuna raha sana national team. Yaani Kijiri kaongezeka, Hamza kaongezeka, namba 2 ya timu ya Simba tayari national team, nani wanamuita huyu? Nani? Namba 2 ya Simba.
Duchu Kijiri kipa namba 2 Ali Salim, si ndio alikuwa kama Kandola huyo
Namba 2, kipa namba 2 wa Simba, Ali Salim. Kwa sababu ya yule ndio namba 1 sasa hivi wa national team. Sasa niambie yule Ali Salim, Kijiri, Mashaka, tumeelewa mpaka hapo. Kagoma, Zimbwe, Awesu Awesu, Hamza, Mashaka.
Zimbwe
Hawa game nyingine na national team lazima waitwe wote. Kwa hiyo tutakuwa na ushindani wa namba kuanzia beki. Kwa hiyo ukisema Baka utasema haya. Ukisema Baka utasema nani? Mashaka. Utasema Hamza.
Hamza
Sio namba kama. Ukisema namba 2 kule nani anacheza namba 2 jamaa kutoka Azam? Kijiri yupo. Sio namba hapo. Haya, ukienda kiungo ndo akina Kagoma. Ukienda striker ndo akina Mashaka. Kwa hiyo kutakuwa na ushindani mkubwa sana wa namba. Kwa hiyo mimi nimependa sana hasa Simba. Wachezaji wengi wazao kupewa nafasi kubwa. Na sio kama wanapewa, wanaonyesha kitu. Ndio maana mwalimu anawapanga.
wana kitu wanaonyesha kitu extra.
Yeah. Waikutana kina Mzize. Kwa hiyo ni bonge ya timu. Nilikuwa nakwambia sasa hivi tuna timu ya vijana ambao ni wa vijana wadogo ambao watasumbua sana kwenye ligi yetu, kwenye mechi za kimataifa.
Unaiona Tanzania inaenda kufuzu tena AFCON kwa mara nyingine 2025.
Yeah, Simba anafuzu kwa sababu timu ya taifa inafuzu. Maana sasa hivi ukanda huu ni yale majina tu sasa hivi yamebaki. Sasa mpira sasa hivi unahamia kwetu sasa hivi muda unavyozidi kwenda. Wale majina tu wamebaki. Na wale wanategemea watu kutoka Ulaya. Na wale wanatoka Ulaya wanakuja hapa watu tunatoa jasho vile vile.
Umeona bwana? Tunafuzu, yaani kufuzu sasa hivi sisi sio issue tena. Ilikuwa na mambo ya kufuzu ni sio ya kawaida. La kwenda chani sijui vitu vya kawaida. Na tukikomaa 2027 mashindano haya nusu finali tunaweza tukaenda.
Sio makundi tena.
Nusu finali tunaenda. Wanga hata ile mechi ile nyingine sisi walikaribia wale Kenya, tuliwafunga Kenya. Tuliwafunga nani Kenya wale? Mechi ya pili tulihitaji tu sare na Kongo na Zambia.
Zambia.
Ile ya Zambia si kwa sare tu.
Na Zambia walikuwa nusu.
Sasa sare ile tungeenda. Kwa hiyo sasa hivi bwana sisi national team kiwango kimekuwa na sisi mpira unahamia kwetu. Ndio maana sasa hivi kila mtu anatoka Afrika Magharibi kama ameshindwa kwenda Ulaya anakuambia mimi nataka kwenda Tanzania.
Wakina Adebayo wameshachua.
Wote wewe unaambia mpaka Adebayo Simba haimtaki tena. Maendeleo makubwa sana haya. Ya.
Okay, shukrani.
Asante sana, Mungu awabariki sana.